Hamisi Mnyali, ilikuwa ni mchezo mgumu kwa upande wako, mvua kidogo imeweza kuathiri mchezo kwa upande mzima, lakini kikosi cha Polisi Tanzania muda mrefu sana kimecheza kikiwa na wachezaji pungufu, lakini haikuweza kuwapa nafasi ya kuweza kurejesha bao. Kiufundi unaweza kuzungumzaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Lakini kubwa zaidi mchezo wa leo tumepoteza. Malengo yetu yalikuwa ni kupata pointi 3. Kama unavyojua tuna malengo ya kupanda moja kwa moja. Hivyo kila mchezo sisi ni muhimu sana kuhakikisha tunapata matokeo ya pointi 3. Lakini wenzetu leo walituzidi, yani tuseme kwamba walikuwa na nguvu ya kujituma, walikuwa na hali ya kujituma. Kwa hiyo mimi niwapongeze Polisi kwamba walikuwa na hali kubwa sana ya kujituma, wameweza kupata matokeo. Lakini hata kwa makosa ambayo tumeyafanya, mimi naamini kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, basi kuna makosa ambayo tumeyafanya, tumeona tumepoteza nafasi nyingi ambazo ni za wazi. Kwa hiyo benchi la ufundi hilo tumeliona, tutaenda tutakaa, tutafanya marekebisho. Nadhani mechi zijazo basi tutaendelea kufanya vizuri.
Sawa, kuna mabadiliko baada ya kuingia Ahmed Manzi katika kikosi chako kwenye eneo la kiungo. Ile combination ya Chesco Mwasimba, Edgar Mbembela ni kama imebadilika. Mara kadhaa amekuwa akianza kiungo mmoja na kuja mwingine. Hii kiufundi unaweza ukaizungumzaje?
Kiufundi kwamba kutokana na kwamba kila mchezo ambao tunakuwa tunaucheza kwamba wiki ile la mwisho kuelekea kwenye mchezo basi tunaangalia mchezaji ambaye anaonekana yuko tayari kwa ajili ya mchezo basi tunampa nafasi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwa ajili ya vijana kuonesha mazoezini ili mchezaji apate nafasi. Kwa hiyo nadhani kwamba anazidi kubadilika mtu mmoja mmoja. Vile vile ni kutokana na approach ya game kwamba tunaenda vipi. Kwa hiyo leo tuliingia na viungo wawili ambao tuliamini wao watakuwa wanafanya attacking, mmoja atakuwa anafanya defensive, lakini imekuwa ni tofauti kutokana na majukumu ambayo tumewapa hawajaenda kuyatekeleza.
Pia tumeweza kuona pia kuondokea kwa Ramazani Kapela ambaye ameenda kucheza katika timu za ligi kuu na amekuwa ni mfungaji mara kwa mara katika kikosi chako. Kutokuwepo kwake kuna athiri katika nafasi yako kuweza kupachika mabao?
Ya, ni kweli kuna mchezaji ameondoka, ni mchezaji muhimu, lakini kama benchi la ufundi bado tunaendelea na viongozi kupambana kuhakikisha kwamba tunasajili striker mwingine ambaye atakuja kushika nafasi yake, lakini wachezaji tulionao bado wana uwezo mkubwa. Mimi naamini kwamba ni mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo leo tumefanya makosa basi tumeadhibiwa.
Asante sana kocha Hamisi Mnyali kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza amezungumza ya kwake.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.